What's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. Na leo tumetembea street kama kawaida, kama kawa, kama dawa. You know what we do? It's all about supporting our upcoming artist. Tunahakikisha wanasikizwa ile upande mwingine, na kama ni hao wasanii wetu wakubwa, tunajaribu vile tunaweza fikiana nao, washike hao wenzetu wadogo ambayo wanajaribu kujiinua, wanapata kusikizwa. Lakini leo upande wa Waruku ama Kangemi, kwa wale ambao wanafahamu na wale ambao wafahamu, imebidi tutafute msanii ambaye anafahamika kama lookalike wa Otile Brown. Nataka tumuinvite, tuseme naye, tuongee, tuzungumze, tujue ni vipi, namna gani, kwa nini anaitwa Otile Brown, kwa nini amevutia upande wa Kangemi, imekuwa ni kumwongelea zaidi na tungetaka kujua zaidi. So without further ado,
Yaje?
Bwana Sadik anafahamika kama Bwana Sadik ama nani?
Bwana Sadik Haji, but najiita Sadik Sadi.
Awesome, awesome, awesome. So
And naitwa Sadik Sadi by the way kwa wale wanijui.
okay.
And nafahamika kama lookalike wa Otile Brown. So people have been talking about it and first time nilikuwa nafikiria ilikuwa kidding, but I came to realize nikaa ni ukweli juu more than 100 people wamekuwa wakiniongelea, umecheki. So that's how I ended up, na saizi kila mtu ananijua, kila mtoto, watu wakubwa, everywhere naeza pita they be like, "Sadik, Sadik, you are not like the Sadik we know, you are the Otile Brown tunafikiria, as in tunajua."
Which is a good thing, yeah?
Yeah, it's a good thing pia, but iko pia na disadvantages zake.
What are the disadvantage?
Disadvantages ya kuwa kufanana na Otile Brown imekuwa ngumu juu the society inanichukulia ni behave kama Otile Brown, nacheki. But on the other side labda mi si behave kama Otile Brown, so maybe my dressing code pia wanasema, as in umecheki, as in you just have to look like Otile Brown ndo watu wa appreciate, umeona. So inakuwa ni challenge. For example, mi si msanii, as in nimejulikana, watu wana expect nikikutana nao niwaimbie ndo waamini kama mi ni Otile Brown. For example kama watoto, yeah.
Sababu vile tulikuja earlier tumeona umevutia watoto, wazee, like kila mtu kwa jumla, tumeona umefurahisha watu huku sana.
Yeah, actually anybody mwenye anajua Otile Brown mamvutia kabisa. Juu lazima akijua Otile Brown ananijua, anaona nikaa na resemble. It made me kufikiria labda babangu alitembea nje ama nini.
Allah, Allah. Alafu let me ask you something. Wewe unafanya nini?
Mimi ni upcoming actor, but I also create music na naandika music, but bado flat sijatoa.
Okay.
Nimekuwa nikitry kuperfect nayo, but naandika pop music. So yeah, that's what I do. So I think nikikuwa better naeza record maybe, but nimeenda auditions pia za acting bado sijapata, but najua Mungu ako on my side, is watching, and one day itakuwa sawa.
Totally. Lazima itakuwa sawa kwa sababu ile umaarufu tumeona huku na inaona imebidi si tukuje tukutafute.
Yeah, kabisa, najua itakuwa sawa. Hata
Na tumeona umefurahisha watu huku na lazima tungekuja kutafuta.
yeah.
Tukikuinvite kwa show yetu ama tukuje kutafuta yoyote ile, lazima upate umaarufu kwa sababu our show is all about supporting and nurturing the upcoming artist. Tunahakikisha wanasikizwa upande ile mwingine, tunahakikisha we mwenyewe unapata pia umaarufu zaidi. Kwa wale ambayo wajajua kuna mtu ambaye kona anaresemble Otile Brown ama kuna mahali ambapo amekuwa Otile Brown mwenyewe hata ajui uko na umaarufu huku na ajui kama kuna mtu ambaye anakaa kama yeye, lakini saa hii lazima ataiona. Na wewe ungekaa tuseme ungetaka kumwambia kitu, unaweza mwambia nini?
Naweza mwambia as in, hii issue ya mtu kufanana na mwingine ikitokea, unajua mostly people huwa wanachukulia like It's a crazy thing actually, si ndio? Ama labda umetaka kuchukua fame. For example, nyinyi mkiniita online TV yenyu sikuwa najua, umecheki? Mmeniambush tu and then like mmeshangaa venye community inanichukulia na venye wanani celebrate na hadi umeshangaa kwani mi ni politician ama, umecheki? So ndo ukakuja kuniita na and then nimekuwa nikipita tu ukinitafuta, ulipita pale huku nipata and then sasa umenipata ukaanza kuniuliza, umecheki?
Yeah.
So naweza mwambia mi na appreciate music yake. I'm his number one fan, by the way. And then yeah, he's good, anafanya kazi nzuri sana. If kama kuna musicians na appreciate Kenya ni Otile Brown. Hata before mi nianze kuitwa copyright wake, najua maybe hiyo kitu ndo ilibadilisha sura yangu juu every time I go to sleep ni ngoma ya Otile Brown, when I wake up is Otile Brown.
Awesome. Kwa hivyo Otile, I hope unaona kuna mtu ambaye ameiga miondoko zako, kama ni mziki, like everything, yeah?
Yeah, I like everything about him, dressing code and I mean everything. Everything is good, it's just perfect.
Na I hope wewe ukiuza sera unaziuza vizuri, hauziuzi vibaya.
Yeah, naziuza vizuri. That's why nimekuambia mi ni actor na bado naandika ngoma, ni venye bado sijatoa, but najua nikifika hapo mbele nikuwe stable, maybe I can say yeah.
Nasema yani tabia yani.
Tabia, yeah, I'm good, I'm good. That's why people love me. Niko na tabia nzuri ndo maana wananipenda. But unajua mtu akwangi perfect, lazima kuna wale wenye wanasema niko na tabia different, but 99% is good.
Yeah. Awesome. So kwa wale ambayo wangetaka kukufikia, wale ambayo wangetaka kujua zaidi kukuhusu, wanaweza kupataje kwa mtandao?
On social media, my name is Sadiq Sadi. That is Facebook, Sadiq Sadi. That's Sadie Sadi. Then Sadiq is Sadique. So Sadiq Sadi. Then on Twitter, it's also Sadiq Sadi. On Instagram, it's Above Handsome. Then on YouTube is Sadiq Sadi. Yeah.
Awesome. So as you guys hold, this is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. Na leo imekuwa defiti, and I hope si mara ya kwanza. I hope tutatembea show tena na tena na tena, tukutafute tena.
Naweza furahi sana, imekuwa good time.
Ni sawa tukikutafuta tena?
Yeah, actually nimefurahi sana na naweza penda tena next time niongee na nyinyi. Although ilikuwa ambush, sikujua kaa itakuwa great hivi.
Awesome.
Nimefurahi sana kumeet na nyinyi.
Are you welcome? Most welcome.
Thank you, thank you.
Sasa tungetaka maoni yako wewe ambaye unatutazama, utuambie, je, ni kweli ni lookalike kwa Otile?